Msanii Harmonize kutokea Tanzania, kutokea kwenye lebo ya Konde Gang Music Worldwide, anaendeleza kufanya hit song siku baada ya siku. Siku kadhaa zilizopita kwenye sherehe ya Yanga Day aliweza kuitambulisha ngoma mpya kabisa ya Yanga inayoitwa Yanga Hii Unaifungaje. Ni ngoma kali sana ambayo iliweza kubust na kufanyiwa challenge na watu tofauti tofauti kutokea maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Lakini msanii Harmonize bado anaendeleza kufanya hit song kupitia ngoma hiyo hiyo ya Yanga Hii Utaifungaje, na leo ameweza kuitambulisha ngoma nyingine tena kupitia maudhui na idea ile ile ya Yanga Hii Utaifungaje, na ngoma hii inaitwa Ujana, ambapo ameimba kuhusiana na mambo changamoto nyingi sana za starehe, wanawake, pombe, sigara na vingi ambavyo vinawatesa vijana. Ukiwa kama shabiki wa Harmonize, unadhani anachokifanya ni sahihi au angeweza kutengeneza ngoma tu kupitia maudhui mengine? Harmonize anatembelea upepo wa ngoma ile ile ya Yanga ama nini? Je, anachokifanya kipo sawa? Kama wewe ni shabiki wa Harmonize, niandikie komenti yako hapo kupitia Uzuri-TV. Lakini pia story nyingine inayoendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Posh Queen na Harmonize. Pia hawa watu walisemekana kwamba wameachana, kumbe ulikuwa ni mtego ama tunaweza kusema ni kiki kwa mashabiki zao. Juzi pia ameweza kumtambulisha tena na kumrudisha tena kwenye himaya yake. Kwa hiyo Harmonize na Posh Queen bado hawajaachana, ni mtu na mpenzi wake.